Vijana mpo? Harambee! Harambee! Mimi naitwa Daktari Jane Karemi Mwaniki, ejector number 1. Na ninataka niwaambie ukweli, mnataka kuambia ukweli? Na ninataka mnijibu vyema kama ni kweli si kweli. Afya yetu imekufa haijakufa? Mambo ya elimu imeisha haijaisha? Imemalizwa na Kasongo haijamalizwa? Na ndiposa tunataka hii United Opposition. Na leo tuko na kinara wetu ambaye anaitwa Kalonzo Musyoka. Na ninataka kusema hapa, Mheshimiwa Kalonzo, hapa ni kwako nyumbani. Hii ni ngome yako. Hapo ni kuingiza Kalonzo ndani, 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 ndani. Hapo pengine nataka kuhakikishia watu wa Embu, Embu County tuko na chama yetu iko kwa mrengo ulioko na Kalonzo Musyoka akiwa na Wiper pale, na chama yetu ya Mbasi ikiwa na Mheshimiwa Rene Kivuti iko hapo ndani. Makofi yao wawili. Alafu mwisho kabisa, nataka kusema hivi, Embu County mwaka wa 2027 tunaomba ya kwamba mtupatie mtu atakayetupelekea Karinda nyumbani. Mtakubali? Na sisi sababu viti zimekuwa huko pande ile, tunataka ikuje Mbeere South.
Thank you.
Mtapea Rene Kivuti wenu kura? Wacha tuone makofi na kidole ya Rene Kivuti na chama cha Mbasi.
Asante mama.
Asante sana na Kalonzo Musyoka, asante.
Thank you, Karemi.
Mungu akubariki.
Wacha mjumbe.
Na mimi naitwa Jane Karemi Mwaniki, Ndagitare, injector number 1 Ugete kia woman rep, woman rep twenokia Njoki wa Njeru uria utararuta wira.
Jane Karemi daktari, mpigie makofi. Thank you.
Asanteni.
Asante. Pale kuna mheshimiwa kama Mukunji, mjumbe wa Embakasi South. Nimeona vile amejiandaa, ngoja aseme tu jambo. Aongee sana, alafu mpatie deputy governor quickly na speaker quickly, tuje kwa ma aspirants. Kijana Gen Z utaongea the next stop.
Ara,
Asante.
asante watu wa Embu, harambee! Hapana, tuko na nguvu, si ndio? Si huku tunatoa mchele, si ndio? Harambee! Harambee! Mimi sitazungumza muda mrefu. Mimi nakuja kuambia wakati wa kukomboa Kenya umefika, chini ya uongozi wa Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Si nyinyi mko tayari? Mimi ni mbunge wa Embakasi South Constituency. Mimi nafanya na ndugu yangu hapa hivi, tukiwa kule Mukunji, tukiwa kule bunge tuliambiwa ya kwamba tupige kura, tukaleta mamilioni tupigie kura tutoe Riggy G nguo, lakini wabunge wa Wiper wote pamoja na wa DCP tukakataa, tukapiga no. Sawa? Na huyu jamaa sababu ya kukataa amri akashikwa, akateswa na polisi, akawekwa kwa boot. Tukaenda kumtafuta huko kote, tukitafuta Mukunji, tunatafuta Mukunji yuko wapi? Central Police na yuko, tukienda Pangani ya yuko. Huyu jamaa ameteswa sana hii serikali, si ndio? Si anatosha? Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Deputy Governor Mwangangi, ama ni speaker and deputy kwanza, whoever, we don't have the time. Deputy, thank you.
Haya, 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 Gateki hoye!
I think Deputy Speaker ataongea Makima. Thank you.
Nipatie, nipatie one term, one term, one term, one term, koroga one term, koroga one term. Mimi kutoka mbunge ya Makueni nimeletea ile research nimefanya. Huyu bwana Ruto alitupatia vision yake ya uongo, akatuambia ako na vision ya bottom up, kumbe alikuwa anataka kuiba kura zetu. Ni muongo ama si muongo? Akapinduka tena, akatudanganya kwamba ako na Hustlers Fund. Mlipata Hustlers Fund? Hiyo haikupatikana, vision nyingine ya uongo. Akaenda kando, akaleta SHA ya uongo, akatuambia kwanza hiyo ni vision yake ya matibabu, bure haifanyi kabisa. Vile vile akaanza kutujengea manyumba, vision za uongo, ikamshinda, akakataa. Hivi karibuni ameleta Nyota ambao haijafikia watu, ila ameleta ni maharagwe ya Nyota, vision nyingine bure kabisa ya uongo. Sasa ameanza kutupanga ujinga, ananipatia vision 2060. Kwani tutakuwa wai 2060?
Kwa hivyo tunataka Ruto awache wizi na uongo, tunamtoa 2027.
Thank you, Bwana Speaker.
Harambee!
Mwangangi,
Haya, haya, haya. Your Excellency, you have a battery of MCAs led by Deputy Speaker. Waongei just kuwaonyesha. Kuna Oh, okay.
no, they will be seen here. Watakuja hapa mbele.
Mta MCAs please tusonge kule mbele.
Hapa. Wanakuja huko, kujeni.
Haya, haya, harambee! Acha niwaambie, nikiwaambia Wiper mnaniambia komboa Kenya. Nikiwaambia Kalonzo Musyoka, komboa Kenya. Arabu harambee nyumbani. Sawa sawa, harambee ni one term. Haya tuanze. Wiper! Wiper! Kalonzo Musyoka! Kalonzo Musyoka! Je, harambee! Harambee! Mimi nataka niseme jambo moja. Kwa nini Kalonzo Musyoka? Leo hii mkiangalia taifa la Kenya na muangalie zile nchi zingine zinazunguka Kenya, even failed states wanaangalia Kenya wanacheka. Kwa sababu gani? Ukiangalia Kenya, vita iliyoko kule Sudan, Kenya iko ndani kupitia kwa rais wetu. Ukiangalia Somalia huku, Kenya wanatuchekelea, ile nchi ambayo uchumi wake ndio uko juu. Kwa hivyo, kwa sababu tunajua mambo ya Somalia, Kalonzo Musyoka ndiye alitengeneza. Kule Sudan, Kalonzo Musyoka ndiye alitengeneza. Sisi tunasema kwa heshima ya taifa letu la Kenya, lazima Kalonzo aingie, ndio heshima yetu katika ulimwenguni iende juu ama irudi mahali ilikuwa. Harambee! Harambee! Mungu awabariki, asante.
Ngoja Mheshimiwa Mukunji sasa aongoze vikundi hivi vya watarajiwa very quickly. Microphone is there. Thank you. And I think ni jina na
Haya, haya. Tunaendelea mzuri Gategi. Mumefurahia ama hamjafurahia? Haya, kama uko na mabango weka chini ili wale wako kule mwisho waone Kalonzo Musyoka, waone kujituma, nondo tuyazeu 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 tuyazeu, si ndio? Haya, nataka kama unaitisha kiti ya MCA huku, si kwingine, huku, ukuwe wa kwanza hapo kwa hiyo mstari. Kama unaitisha kiti ya MCA hapa.
kabla hiyo yule kijana pale Mheshimiwa Mukunji yule anaitwa Chalo anataka kiti ya Changamwe huko Mombasa.
Haya. Oh, yeah. Ule ni Kalo kutoka Mombasa. Haya, mpigeni makofi.
Pigie makofi.
Haya. Huyu anaitwa nani? Simama juu vizuri. Ana MCA hapa. Wewe unaitisha hapa? Haya, microphone haraka.
Gategi oye! Gategi oye! Nipe Wiper! Nipe Wiper! Nipe Wiper! Mimi ni Boniface Mwenda, mimi ndio mwakilishi wa Wiper hapa Mwea, na mimi nasimama kiti ya MCA hapa Mwea Ward. Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, party leader wangu, nataka kuambia kitu moja. Sisi watu wa Mwea shida yetu ni moja tu peke yake, na shida yetu ni mashamba, na shida yetu kuna watu wanataka kuja kutunyang'anya mashamba yetu, wameshatupatia mpaka tarehe 8, lakini tunasema wewe tunakupatia mamlaka, na ukiingia siku yako 100 ukuwa umetatua hiyo shida ya mashamba. Asanteni.
Sinzangia alikuwa amekimbizwa akajificha.
Haya, pia wewe umesema unaitwa nani?
I understand.
Boniface Mwangi MC Mwenda MCA. Haya, wapi? Acha tuanze na Mheshimiwa Mwangi anaitisha kiti ya MCA.
Harambee! Harambee! Musumbe tio ni mwene viselo. Musumbe tio enda wata, enda wata ngavana tio enda wata nako kamwana tikubunde tonywe tanda watiwo Kalonzo kwacha Mokozi za Mwanza na Mwangi weyo niwo kana tiwo. Harambee! Naomba kiti ya MCA Mwea Ward.
Thank you.
Thank you.
Wapi makofi? Wapi? Wewe unaitwa nani? Gitaka anaomba kiti ya MCA hapa Mwea, si ndio?
Kateki hoye! Kateki hoye! Honorable incoming President, mimi naitwa Michael Keo Kitaka, Tangi la Mwea. Mimi ndio Tangi la Mwea. Ekaini mutabia andu ma Mwea. No ngina tuvinduota. Nundu ati meuka makatutia twi bathaitiwa. Thina ula twina ni wakwa bana kwawa.
Mwalilikana Kalungulu kaika ito. Tiwa? 1978 mweo naendie ta mumbi. Wala sikimo, sikimo yenda kwiwa ni ng'ang'i cia Mwea. Kalinda atutiyo. Ulonge atutiyo. Ekaini mutabie. Tuikoso na matatanda tuvinduota ekaito nyubele mikivuti. Ngavana.
Haya. Haya, wewe unaitwa nani? Unaomba kiti wapi? Oh, Mwaluko. Wapi makofi ya Maluko?
Harambee! Andu makataki tinye nambe anisi akalonza 207 ne mwanake tuyo mutu ekithia musumbe na kwa miundunga MCA na ngavana Kivuti. Asanteni sana.
Haya, huyo anaitwa Maluko. Haya, hawa ni ma MCA kweli, sijawaona. Haya, pole pole, wewe unaitwa nani? Unaomba kiti gani? Hapa. Nani tena? Kanu anaomba kiti hapa, 1 minute.
Harambee. Na kwa ndo akano maondo onthe matwanyia ngulungalia onthe. Sawa. Makofi kwangu. Wazi wazi.
Haya, kuna mwingine hapa anaitwa nani?
Mulo William.
William, jina na kiti unaomba.
Harambee! Harambee! Naitwa William, naitisha kiti ya MCA hapa kwetu Mwea. Barikiweni sana.
Huyo amejua kazi. Hapa tuko na Kawaya.
Thank you. Thank you. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Lende Kivuti, Mheshimiwa Mukunji, Mheshimiwa wale wote wako hapa. Hapa Gategi sasa, pati ngome ya Kawaya. Kila mtu aware Kawaya, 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 Kawaya. Oh, niwe nataka kuongea kwa lugha ya Kikamba maana hapa ni Ukambani. Thank you. Nasia Kawaya niwe MCA ula ukite pamwe awand ula wina bina wa kwa lelo na tuwaya wale dina Kawaya kila kindu chonde na chao. Kamba ni nduru sia Kawaya, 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 Kawaya. Na Kawaya ona likila mbasi ne kalabo. No likila mbasi ne. Mwezawa nayo kamba ni kamikanga mbasi au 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 au. Aya ngainda mwathime na imweka nesa na muiririkana Kawaya. Loja ni soba kutongoezia kundu kuku nthe na ngamulikana nesa Mwea na ni museo na nina kisungu kiseo. Thank you very much.
Neza vio Kawaya. Wacha twende kwa wale wanaomba viti za MP, kiti na kiti ya MP. Kama unaomba kiti ya MP hapa, tuanze na huyu kijana hapa. Wapi nduru na kelele yake?
Gategi harambee! Harambee! Dalili ya.
Vijana kuwaweka ndani ya masubaru.